Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kwa upande wetu kinakwenda sawasawa. Kikosi kimefanya mazoezi ama kinafanya mazoezi sasa hivi katika uwanja huu wa Jamhuri tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Uwanja ulifungiwa kwa ajili ya marekebisho na of course tumetazama pitch sio mbaya sana, ni aina ya pitch ambayo Simba Sports Club anaweza akafanya unyama wake na mambo yakaenda vizuri. Bado tu kuna changamoto ya taa, taa sio rafiki sana kusema ukweli, mwanga wake hautoshi kwa kiwango kile cha standard ya mpira wa miguu, lakini hakuna shaka wenye mamlaka wanaendelea kufanyia kazi kuhakikisha kwamba wanaboresha zaidi katika eneo hilo. Lakini kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri. Wachezaji wote ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri na wamefanya mazoezi jioni ya leo, wako tayari kwa ajili ya mchezo kesho insha Allah.
Okay, sawa semaji. Pengine umezungumzia habari ya kukosekana kwa wachezaji wale wale ni Mzamiru na Kagoma. Kwa mujibu mpaka saizi wa kocha, labda kuna mchezaji yote ataenda kukosa mchezo wa kesho kwa maana ya kwa majeruhi au ugonjwa?
Mchezaji pekee ama wachezaji pekee ambao wanakosa mchezo wetu wa kesho kwa sababu ya majeraha ni Yusuf Kagoma pamoja na Muzamir Yasin, na wengine ambao tumewaacha kama Ali Salim, Abel Karabaka, Mutale, wote hao ni kwa sababu za kiufundi za mwalimu za rotation, ndio maana wamebaki Dar es Salaam. Lakini wale ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kuipigania Simba siku ya kesho.
Ndio, semaji, mmesajili mpaka saizi kikosi wanasema tuna muunganiko tumeuona, lakini mnaenda kukutana na Dodoma Jiji ambao pia imesajili. Kuna nyota zamani wa Simba Sports Club wako pale kama watatu.
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Jamhuri kwetu haijawahi kuwa rahisi. Nakumbuka mara mbili tumeshapata ushindi hapa, lakini ni ushindi wa goli moja pekee. Kumbuka mwaka juzi ile Baleke, mwaka jana sikumbuki nani alifunga, Fred Michael funga funga, eh?
Alikuwa Fred.
Yes. Kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, na ndio maana naona aina ya ushindi tunaopata unakuwa ni ushindi wa dusko dusko. Mara zote Dodoma Jiji anapokuwa nyumbani kwao anakuwa bora sana, lakini safari hii ubora wao umeongezeka kwa sababu wana mwalimu mzuri. Mecky Maxime ni moja kati ya makocha bora sana tulionao Tanzania. Ameishi mpira wa Tanzania tangu akiwa mdogo mpaka hivi sasa mwalimu, amecheza, amefundisha, manake ni kwamba ana uzoefu mkubwa. Ni aina ya mwalimu ambaye haogopi wala hahofii mchezo. Kwake yeye kucheza ndio starehe yake kubwa. Ukienda kucheza na mwalimu mwenye mentality kama hiyo, maana yake una kazi kubwa na ngumu ya kufanya. Kwake hana pressure na wala haogopi mchezo na wala haogopi mechi. Kwa hiyo mwalimu wa namna hiyo anawaambukiza wachezaji wake hali ya kuenjoy kucheza mpira, na mchezaji anapoingia uwanjani kwa ajili ya kucheza, maana yake anakuwa hana pressure na anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Of course timu yetu ni bora, tumesajili sana msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba tunakwenda kukutana na timu ngumu na timu bora siku ya kesho. Kwa upande wetu Simba Sports Club tunajiamini ya kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri na tuna wachezaji bora kwenye kila eneo. Imani yetu ni kwamba wataendeleza ubora wao na tayari kila Mtanzania anajua ubora wa Simba. Tumeshathibitisha hilo kwenye michezo mitatu ya nyuma, tuko vizuri, tunasubiri tu kwenda kucheza na DFC tuone nani atakuwa bora zaidi, aende aondoke na matokeo.
Semaji, asilimia kubwa ya watumishi wa Simba wa msimu huu kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, wengi ni wapya na ni mechi yao ya kwanza ya ligi kuu nje ya Dar es Salaam, kwa maana katika picha ambazo zenye uhalisia kama ambavyo wamezoea.
Naam. Yep.
Mwalimu, tangu safari inaanza mpaka wamewasili, wachezaji wale wapya wanazungumzaje baada ya kufika Dodoma, mechi ya kwanza ugenini?
Yaani mechi ya kwanza nje ya Dar es Salaam ukitoa ya Zanzibar, na ni mechi ya kwanza tunacheza kwenye nyasi bandia, nyasi asilia.
Ukiangalia mechi zetu zote tumecheza katika nyasi bandia kwa maana ya pale KMC na hata kule Amani Unguja. Kwa mara kwanza nakwenda kucheza katika uwanja huu, lakini imani yangu ni kwamba haitotusumbua sana sisi kama Simba, kwa sababu uwanja kama huu ndio ambao tunafanyia mazoezi kwetu Mo Simba Arena. Japo uwanja wetu ni mzuri zaidi kuliko huu, lakini tayari wachezaji wanafahamu mandhari na mazingira. Of course wapo wachezaji wengi wageni, wakina Ahoua, wakina Ateba, wote ni wachezaji wapya, wakina Debora Fernandes Mavambo, lakini ugeni wao hautawafanya kushangaa mandhari na mazingira ya uwanja, bali watakuwa kwenye kiwango chao kile kile, wakisaidiana ama wakisaidiwa na wachezaji wazoefu waliopo ndani ya Simba Sports Club.
Msemaji, mara ya mwisho Dodoma Jiji na Simba wanakutana Dodoma, waliahidiwa kiasi cha shilingi milioni 10. Safari hii wamesema ahadi ipo, lakini imekuwa kimya kimya. Hii kwa upande wenu mmeipokeaje?
Sisi hatuna mashaka hata wakiahidiana kupeana mashamba yote ya zabibu ya hapa Dodoma na wakaahidiwa kupewa mashamba yote ya alizeti ya hapa Dodoma, tunachoamini ya kwamba kudra haizidi uwezo na sikio halizidi kichwa. Kama una timu bora utashinda tu bila ya ahadi, na sisi hizo ahadi huwa tunazipenda wakipeana kwa sababu zinawatengenezea pressure, na mara zote ambazo wameahidiana kupeana zawadi haijawahi kuwasaidia hata siku moja. Kwa hiyo hata kama wataahidiwa kitu gani, we are Simba Sports Club, sisi malengo yetu ni kushinda michezo yetu yote ya ligi kuu ya NBC, tukiwa kwenye program ya kushinda michezo mitano ya mwanzo. Tayari tumeshinda michezo mitatu, bado michezo miwili. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tutaendeleza ubora wetu kesho bila kujalisha wameahidiwa ama wamepewa kitu gani kama zawadi vijana wa Dodoma Jiji.
Msemaji, katika mkutano wa wanahabari, mwalimu aliweka wazi kwamba alishangazwa na man of the match ama tuzo ya mchezaji bora alopata golikipa Musa Kamara. Labda kwa upande wenu Simba, tuendelee kutarajia surprise hizi katika kila mechi ambazo mnaenda kucheza?
Kushangazwa kwa mwalimu ni kushangazwa kwa kufurahishwa kwamba oh, nina golikipa ambaye anaweza kuwa nyota mchezo kati ya wachezaji 24, 20 na ngapi na kwa kuna moja 22 ambao wanacheza mchezo. Kwa hiyo mwalimu alishangazwa kwa namna hiyo ya kuwa surprise, yani ya kufurahia. Sisi Simba Sports Club, kwa kuwa timu yetu inaundwa na wachezaji bora na wazuri, tutaendelea kutoa mchezaji bora kwenye kila mechi, na kuna wakati hawa ambao wanatoa tuzo ya mchezaji bora wanapata kazi ngumu kweli kweli kuamua nani awe mchezaji bora, kwa sababu unakuta mechi Shabalala kacheza vizuri, Kapombe kacheza vizuri, Shema kacheza vizuri, Abdulrazak kacheza vizuri, Mavambo kacheza vizuri, Ateba kacheza vizuri, yaani timu nzima wamecheza vizuri, mpaka wale wataalamu wa kutafuta nani anastahili kuwa mchezaji bora wanapata kigugumizi nani wampe tuzo hiyo, kwa sababu wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri ama wanacheza vizuri. Kwa hiyo yoyote ambaye atakabidhiwa ama atapewa tuzo hiyo anastahili, kwa sababu wanacheza vizuri. Na kwa Simba hii inavyoelekea, kuna siku tuzo ya mchezaji bora nitapewa mimi,
Asemaje?
Mchezaji tena sio asemaji.
yaani kwa sababu watapewa wachezaji wote watamalizika. Sasa kuna siku watasema acha tumpe Ahmed Ally mchezaji bora. Mimi nawaambia yani basi tu wataamua bana, safari hii acha tumpe Ahmed Ally na kila mtu atafurahi.
Utacheza nini sasa?
Na nakuhakikishia mama, tunakoelekea ni kuweni na subira. Tuna mechi 30, tuna wachezaji 30, lakini kuna mechi moja nitapewa mimi tuzo ya mchezaji bora.
Mchezaji wa 31.
Nitapewa na.
Unatamani upokee mbele ya timu gani?
Swali lako limekaa kimtego sana.
Swali la kimkakati.
Sijui itakuwa ni timu gani, lakini nitapewa tuzo ya mchezaji bora. Sababu ushaona mechi ya kwanza Shema akachukua, mechi ya pili Ahoua akachukua, mechi ya tatu Kamara akachukua, mechi ya nne atachukua mwingine, atachukua mwingine, mara huwa Ahmed Ally hapa akapewa tuzo ya mchezaji bora. Watu wanapata wakati mgumu unapokuwa na vitu vizuri vimetamalaki katikati ya uwanja, unashindwa umchague nani.
Mwisho wa siku bana, mpeni tu Ahmed Ally anastahili.
Ahoua amechukua na tuzo ya mchezaji bora mwezi Agosti.
Ya. Na mwezi huu tumecheza mechi mbili. Ukitazama Simba Sports Club ndio timu yenye rekodi nzuri kuliko timu zote ambazo zimecheza kwa mwezi wa Septemba. Tumeshinda goli mbili tena away, tena goli mbili kavu. Na tunakwenda kucheza mechi nyingine kesho. Tukipata vile vile matokeo mazuri, maana tuna uhakika wa kutoa kocha bora wa mwezi Septemba na mchezaji bora wa mwezi Septemba. Yaani mwaka huu ni matuzo, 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 matuzoni.
Semaji, lakini wanasema kama wanaoteua hizi tuzo wamekuwa hawazingatii vigezo vile vya uhalisia kutoa tuzo, hasa kwenye tukio la Kamara wanasema hakustahili save moja man of the match. Kivipi?
Kwanza siwezi kuelezea watu wa tuzo wamefanya kitu gani ama wanafanya kitu gani kwenye kuamua. Wao ndo wenye mamlaka ya kuzungumza na wao ndo wenye vigezo vyao. Kwa hiyo wao ndo mnaweza kwenda kuwauliza mmetumia vigezo gani na vitu kama hivyo. Lakini mimi nachoweza kusema ya kwamba wamefanya sahihi mno kwa 100% plus. Sasa usipompa Kamara utampa nani? Yaani mwisho wa siku ni kwamba unaweza usimpe Kamara lakini bado tuzo ikawa ni ya Simba Sports. Hata hao wanaokosoa tuzo ya Kamara bado anasema angepewa Ateba, bado anasema angepewa sijui Ahoua, bado anasema angepewa Hamza. Kwa hiyo bado tuzo iko ndani ya familia ya Simba Sports. Kwa hiyo wenyewe wasiwe na wasiwasi. Hii ni kama mvua za masika. Isiponyesha Dodoma itanyesha Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi tuzo ndani ya Simba zitaendelea kuzunguka tu. Ni swala anapewa nani katika mechi gani.
Lakini semaji, pengine hii tuzo inawezekana watu wanaipokea kwa tofauti. Golikipa Kamara mgeni kabisa na mashindano ya NBC Premier League. Na golikipa namba 2 anachukua tuzo kwenye NBC Premier League mashindano. Wa kwanza alichukua Yona kutoka Pamba, yeye wa pili. Inawezekana labda upande wa pili kule wanaumia, anaona kuna golikipa anasema daka mpaka mishale hajapata tuzo mpaka sasa.
Sasa hizi ni tuzo za mpira. Ingekuwa tuzo za kudaka mishale wangepewa wengine. Lakini kwa kuwa ni tuzo za mpira ndio maana anapewa Kamara. Umeelewa eh? Kila mtu atatuzwa kwa anachokidaka. Kama wadaka mishale utapewa mishale. Kama wanadaka si kitu gani utapewa huko. Sisi Kamara ni kipa wa mpira na akapewa tuzo kwa kuwa mchezaji bora wa mechi ya mpira.
Anadaka mabomu.
Semaji, kwa uwezo wa Kamara kuchezea mpira namna ambavyo amekuwa na footwork nzuri, mnakwenda kuziba kile kichaka ambacho wanasema kwamba hakuna golikipa ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira kuliko ule upande wa pili.
Kazi ya kwanza ya msingi ya kipa ni kuokoa. Haya mengine yote ni madoido tu. Kamara anafanya kazi yake ya msingi ya kuokoa michomo na kuiweka Simba sehemu salama, na sisi tunamhukumu ama tunamsifia kwenye eneo hilo, na tungependa kumuona anakuwa bora zaidi kwenye eneo hilo. Ya kuchezea mpira ya kufanyaje, yanabaki tu kuwa kama kachumbari kwenye pilau. Kazi yake ya msingi ya kwanza ni kuiokoa Simba isifungwe hata bao moja katika mechi ambazo tunacheza. Lakini Kamara ukija kumwangalia sasa, Kamara ana uwezo wa kucheza hata namba 8 kwa ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo haya mambo ya Kamara kuchezea, kutuliza mali gambani, anaweka chini, anaondoa, ni vitu vya kawaida mno, kwa sababu Kamara ni playmaker.